Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili umefika. Tumemaliza kwanza, tumeongeza watu na mada na kipindi kinaendelea. Bibi, tunaongelea nini sasa?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, watoto wanaolelewa na mabibi wanakosa maadili?
Je, watoto wanaopata malezi kutoka kwa bibi wanakosa maadili au la? Hii ni mada ya kijamii kidogo. Tumetoka ya kwanza ilikuwa kisiasa na kiendeshaji wa nchi, lakini hii ya pili ni kiendeshaji familia na jamii. Jaribu kuangalia malezi ya bibi yanakuwaje. Wengi katika nchi yetu tumelelewa na bibi mwaka ule wa kwanza, wa pili au wa tatu, wengine wanakuja kulelewa katika miaka ya ujana 10 mpaka 18, wengine katika miaka hiyo kuna wakati umeenda ukalelewa na bibi ukaishi, labda mama alikuwa yupo amesafiri kwa mjini anafanya kazi, vyovyote sababu yoyote iliyosababisha hivyo. Lakini tunaangalia kiwango cha malezi cha bibi kikoje.
Si kweli kabisa kusema kwamba watoto wanaolelewa na bibi wanakosa maadili.
Naam.
Hapana, bibi ni mtu ambaye anashika maadili. Nikijitolea mfano mwenyewe, tangu miaka 2 nalelewa na bibi yangu mpaka nimefikia miaka 20.
Huyu hapa
Miaka 2 kuzaliwa na ndio huyu bibi mwenyewe.
Ni miaka 2 ndo huyu ndo aliyekuwa ananilea na nadhani na msaada nikiwa ninasoma ni yeye ndiye alikuwa anasaidia mpaka mimi ninasoma.
bibi, wewe unaelewa lugha? Ngoja kwanza, wewe unaelewa kilugha hichi?
Kidogo yeye mwenyewe tumwambie mwenyewe.
Muulize, naomba umuulize, nataka umuulize, je, ni kweli umemlea huyu bwana kwa miaka yote hiyo?
Yeye mwenyewe.
Nataka umuulize nimsikie. Muulize wewe, muulize wewe, muulize.
Au wewe nielekeze mimi nimuulize.
Aha, utakumuuliza anaelewa Kisukuma tu. Sasa muulize hivi.
Ndio hicho Kisukuma.
Muulize hivi. Kana one uhubebe onera ung'uni mpaka ushikiru ushimugwa alinako.
Umesikia bibi?
Ongea tena. Bibi.
Eh,
Sikiliza unavyosikia, sikia.
Mwamuulize wewe tu basi.
eh, Nanela ng'hana, nanela mpaka ūshika ūshimuku.
Muulize, wanasema wanauliza kwamba
One.
Anajibu kwamba ni kweli nimemlea mpaka akafikia umri huu.
Mpaka.
Hongera sana bibi. Hongera sana. Umejitahidi.
unajua, yaani uzuri wa mada yetu bibi, kipindi Mungu alivyo ajabu. Kila tunapofanya mada fulani unashangaa una watu inawahusu, yani wanakuwepo hapa.
Kama tumepanga. Anakuwepo.
Nani mwingine kalelewa na bibi hapa? Ah, dogo kwenye kona kule, dogo kwenye kona.
Usiogope, ni malezi ya kawaida.
Bibi ni mtu mmoja mzuri sana ambaye yani simpatia hata mfano, na kiukweli nimeishi na bibi yangu, amenifunza vitu vingi sana kuhusiana na dunia na maisha kila siku.
Sio kwamba ulikuwa unamuonea kwa sababu kashazeeka, una
Hapana, hapana, nilikuwa naishi naye vizuri na kuna baadhi ya vitu ambavyo amenisii katika maisha ya kila siku ambavyo sijawahi kuambiwa na mtu mwingine yote zaidi yake, kwa kuninyenyekea sana
Kwa kukunyenyekea Ile njoo mwanangu, kufanya. Si ndio hivyo?
na upendo pia.
kukudekeza.
Unaona?
Alikuwa nidekezi kwanza, alikuwa mkali katika mambo ya kipuzi. Namshukuru kwa hilo.
Safi brother na wewe.
Ngoja ngoja, hiyo kwa hiyo kwa kuficha mboga, kukuibia mboga, kuwekea pembeni.
Hapana, hapana, alikuwa nifichi.
Nyama alafu anaficha kwenye uvungu.
Kwanza hata kufunua chungu ilikuwa siruhusiwi.
Na bibi
Uruhusiwi kabisa, vibaya.
Aya bosi, wewe je, experience yako ilikuwaje? Tuelezee, ni mkali, ni mlaini, ni mgumu?
Okay. Mimi kwa ujumla alikuwa ni mkali kwa mambo ambayo sio mazuri. Ni mkali kabisa.
Huyu bibi mpole, huyu ni mkali.
Huyu bibi simuone mpole huyu, ni mkali kweli kweli. Kwa hiyo alijaribu kunielekeza kwa mambo ambayo sio mazuri nisiyafanye kabisa kabisa.
Malezi ya bibi ni mazuri jamani, malezi ya bibi ni mazuri, wana
Sio magumu, hebu tuseme ukweli, sio kwa sababu.
yanashindwa kwa mama.
msimamo, wana msimamo, wanataka yani utoke na maadili mazuri.
Kwa nini tofauti? Kwani mama zao hawana au baba zao hawana? Kwa nini bibi anakuwa na
Mama zao wako bize bize, hawana muda na mtoto, lakini bibi yuko pale anamlea na anataka atoke kama mtu mzuri, lakini mama ndio yani anakuwa na mambo mengi.
Kwa hiyo malezi ya bibi kwa ujumla ni mazuri tu, ila sisi watoto wa siku hizi, kizazi hiki kinaitwa cha nyoka, sijui siku hizi ni cha nini, kilikuwa cha nyoka enzi hizo.
du?
Hatuwezi kusikia, ndio maana tunasema malezi ya bibi hayafai. Hapana, yanafaa kabisa kabisa.
Si kwamba kila bibi ana uwezo huo. Mabibi wengine huwa mara nyingi wanawapenda wajukuu kupitiliza, ifikia hatua hata yale malezi ambayo kosa linalofanyika kumwadhibu akashindwa kwamba tamuuzi mjukuu wake.
True, true.
Kwa hiyo haya mengine ikawa ni sababu ya kuwafanya wajukuu wakose malezi kuwa bora kwa bibi zao.
Sisi vijana, kama una nguvu bado unaweza kufanya kitu, hebu jipiganie, hata kama ni maisha magumu, jipiganie, omba Mungu, fanya biashara yoyote, umlee mwanao kuliko kumpelekea mamako. Mamako ameshachoka,
Sawa,
Ndani.
anahitaji kupumzika, ameshakulea.
tumeipata.
Nilifanikiwa kwenda mahakama ya watoto Juvenile Court pale Kisutu kwa nyuma pale.
Napajua pa
Sasa watoto wengi walikuwa wanakuja 3 to 4 years wanakuwa na
4 years ana kesi. Yes.
kesi ya kubakwa, unaelewa eh?
Kubakwa, okay.
Nikajaribu kufind out, nikakuta watoto hao wengi wanalewa na bibi, wengine ni single parent, mama labda ameshafariki, yuko na baba, baba hana muda na mtoto.
Nifikie.
Kwa hiyo hapo pia kuna effect kwa kweli ya kulewa na bibi, lakini sasa inategemea bibi anaweza akamlea mtoto kwa muda alafu akaenda kwa wazazi wake. Yaani huyu bibi asinyimwe haki ya kukaa na mjukuu wake kabisa, lakini tuwe na akili kwamba akiachiwa mtoto kwa muda mrefu wakati hawezi kumfuatilia, effect ndo kama hizo, mtoto anabakwa. Umeona, nilijaribu kufuatilia nikakuta kama sio single parent anaishi na bibi.
Bibi.
Kwa hiyo kuna effect jamani.
Kuna mabibi wale mabibi hasa, yani ni bibi ambaye yeye mwenyewe katika misingi ya dini ya malezi yake alivyolelewa ndivyo atakavyolea wajukuu zake. Na kuna bibi mwingine vile alivyolelewa kimtaa mtaa tu, yani hana maadili mema, basi hata wajukuu wanakuja kuwalea hivyo hivyo.
Kuna mabibi wasio na maadili.
Wapo tena sana tu.
Nimezoea kuona bibi ukisha.
Lakini nachoshangaa midani, bibi huyo bibi huyo kamlea mama.
Aha.
Yaani wewe umelelewa na bibi huyo ambaye ndio ulikuwa unaitwa mama, kakulea vizuri. Lakini mjukuu akija mjukuu tena inakuwa tofauti.
Mtazamo wako dada, malizia.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, sisi wenyewe wazazi pia tujitahidi tulee watoto wetu peke yetu.
Wakati wa kucheka na katuni imefika. Kuna nini leo kwenye katuni? Michoro tumeiona, katuni imetumisha na kutufurahisha. Sasa mada inaendelea.
Mimi kama mimi, kukiwa na sababu ya kufanya hivyo. Kwa mfano kama mimi, mama yangu alikuwa na sababu ya kufanya hivyo. So mimi amepata mimba huko, alioana na mwanaume akakataliwa kuishi naye. Kwa alipokuja kuzaliwa, akaja akapata mume mwingine. Kwa hiyo hawezi kwenda na mimi kwa mume mwingine wakati mimi yule sio baba yangu. Alicholazimika ni kuniacha kwa bibi. Bibi ndio kunilea mimi. Kwa kukiwa na sababu ndio iwe alelewe. Lakini kiukweli hata mimi mwanangu siwezi kumpelekea mama yangu akamlee kwa kuwa bado niko hai. Hakuna sababu ya kufanya hivyo. Ni mimi mwenyewe nitafight hata kama nikiachana na mke wangu.
Okay. Na suluhisho ile katika masuala ya watoto watoke na maadili mazuri, unasemaje? Kwa sababu mada yetu inasema, je, ni kweli watoto wanaolelewa na bibi wanatoka na maadili mabaya?
Wazazi
Unasemaje suluhisho katika hilo?
hapana, si wote wanaotoka na maadili mabaya. Kama mimi nitoka na maadili mazuri tu, inawezekana nategemea kuwa kiongozi. Kwa hiyo natakiwa si wote mabibi wako wazuri, lakini wako mabibi ambao ni wana tofauti, lakini tofauti ile inasababishwa na wazazi kwa sababu hakuna chakula. Wategemea atawaleaje wale watoto? Lazima uwe karibu kama na wewe kama mzazi wako, wewe naye karibu, umuwezeshe kuwalea wale wanani wajukuu.
Ukitaka kujua bibi anapendwa vipi na mjukuu wake aliyomlea, nenda kwenye sherehe. Ukifika tu kwenye sherehe watu wote watanyanyuliwa, watapiga vigelegele, lakini nyanyuke bibi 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 mwenyewe naye ananesa nesa. Bibi bibi huyo bibi. Ah, pale sasa kama ni mwanamume au mwanamke utaona tu.
Anacheka.
Umeona eh? Bibi anapendwa.
Yeah, tumefika mwisho wa mada ya pili. Mada zetu ni kama hizi zinagusa maisha ya kila siku, tunakutana na Watanzania kawaida, tunaongea, tunajadili, tunapaza sauti na nyie nyumbani mnasikia na kuanza kutafakari hapo mlipo. Najua hapo mnaongea, mnaulizana, mnatoa maoni, mnabishana kidogo, yote haya katika kujenga taifa letu. Kumbuka kipindi hichi kwa ajili yako Mtanzania kila siku katika muda huu unaoangalia Star TV. Kabla kuondoka tena na Lightness, atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari Tanzania, Buzz Pop ya Minibuzz, tupo Bagamoyo mkoa wa Pwani. Na mada yetu ya kesho nasema kwamba je, unaweza kumwalika ex girlfriend ama boyfriend kwenye harusi yako? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Inastahili kwa vile ni mwenzio tangu siku nyingi, ni mpenzi wako wa miaka siku nyingi, inabidi ni umstahili kumwita mwenzio aje pale kwenye kama sherehe kama nini, si mwenzio wa siku nyingi.
Roho itauma, lakini inabidi ujikaze kiume, inabidi unaenda unahudhuria nini.
Sababu msichana nitampima jinsi alivyoondoka kwangu, ameondoka kwa mada gani, kwa sababu kama ataondoka kiugomvi, basi itakuwa mimi sitoweza kumwalika, sababu anaweza akanitilia sumu katika ndoa yangu.
Mimi nina uwezo wa kumwalika ex girlfriend wangu kwenye harusi yangu.
Tumerudi, tumepata mada ya kesho, usikose kuungana nasi. Asante sana Lightness. Kuwakumbusha tu pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Kwa hiyo tu search Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, Twitter na YouTube uweze kupata video zetu, upate kuwa rafiki yetu na upate kutufollow kwenye Twitter. Pia tuwakumbushe tu pia kipindi hichi kitaendelea kuwa karibu na nyie, na kuna mkoa tunaukaribia kutembelea hivi karibuni.
Kaeni chonjo sana. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Mini basi toa hoja.